Faati kulla dhi haqqin haqqa. Sasa wewe unataka kuchanganya mambo ya kisiasa za kidunia, walana daula ghaira islamia, dola yetu serikali sio ya Kiislamu. Unataka kuleta udarueshi, sijui kwa nini yule spika bunge mwanamke shekhe. Mwache ana makinda, sijui yule mwingine mwana gani yule, tulia. Unaona? Na waache tu hii dunia. Hakuna aya wala hadithi kule, isipokuwa mtu atasema kwa sababu yeye ana dini atataja, lakini serikali yenyewe. Na ndio ingekuwa tuna dini isingekuwa kuna ndoa za bomani katika nchi hii. Ni ishara kwamba nchi haina nini. Ingekuwa tuna dini isingekuwa sijui mtu akikaa na mwanamke miezi mitatu sijui sita anaambiwa sawa na mkewe. Unakaa naye tu sawa na mkeo? Ala, dalili kwamba nchi haina nini. Wewe unataka kuleta habari ya dini, si unakosea? Na ndio maana mtu mwingine anakufa na alikuwa anafanya dawa na anapata madhambi. Unaweza ukafanya dawa ukafa katika dawa na unapata dhambi. Wewe unaenda kutoa mawaidha kwenye baa, msikiti ukuona. Utakutoa mawaidha kwenye baa shekhe. Kwenye baa kuna baa watakunyuka na dhambi unapata, akili una.
Ha, kabisa.
Ndio, akili una. Watu washapiga vitu vyao. Yamemkuta mtume nani, Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wakati wa utawala wake Sayyiduna Umar, watu wamejificha nje ya mji wanapiga vitu huko huko juu huko Kitunda sijui wapi, watu wanakula gongo. Sayyidina Umar akaenda usiku kwa usiku na jeshi lake akaparamia ukuta. Watu wanapiga vitu. Kiza kimeingia moja moja mbili mbili tatu hivi, watu wanayumba. Lete wewe. Mambo gani? Umari kaparamia, jamaa yuko kule anamuona, akamwambia magana jina biwahidin wajitana bisalasin la tubaliha. Jamaa yuko matingasi, Umari yuko juu ya ukuta. Wafitiyatin wali'u fi rahati fantabadhu lahum makanan wajaddu ta'atiyaha dhaharta haitahum lamma alimta bihim wallailu mu'takiru al-arjaa sajiha qalu makanak ji'na biwahidin wajitana bithalathin la tubaliha wasta'dhini an-nasa an tughshiya buyutahum wala talimma bidarin aw tu'yiha wala tajassasu fahadhihi al-ayu qad nazalat wa lam tadhkur nawahiha. Umar alitoka juu ya ukuta taratibu kama mtu unavyoanguka kwenye kitanda bila kelele. Anapangusa nyayo, anasepa. Mlevi katoa mistari. Alikosea. Wanataka udarueshi. Mawaidha kwenye baa. Wafitiyatin wa uruba hiyo. Airuba fitiyati. Huenda kuna vijana fulani wali ufiraha, wamebobea, wamezama katika starehe zao, tena wajaddu taatiha, walijitahidi kujificha ficha huko kwenye starehe zao. Safahata araahum fiha, dhaharta haitahum lamma alimta bihim, uliparamia ukuta wao pindi pale ulipogundua wapo ndani humo. Dhaharta haitahum lamma alimta bihim wallailu mu'takiru al-arjaa sajia, hali ya kuwa usiku umekunjua nguzo zake na turubai lake la usiku. Safata araahum fiha, ukaanza kuwashambulia na kuwafedhehesha hali wakiwa wamo ndani humo. Fama labithu an wassauka tasfiya, hawakusubiri wakuache uendelee kuwatukana. Qalu makana, kwambia mzee Omari, tulia kwanza hapo ulipo, ngoja kwanza mzee Omari, subiri, si kweli tunalewa. Jiina biwahidin, sisi tumefanya kosa moja. Wajiitana bithalathin la tubaliha, wewe umetufanyia makosa matatu afu yako yote matatu hukumaindi umemaindili tusi moja. Mlevi akaanza kutoa mistari. La kwanza, wasta'dhini nnasa an tughshiya buyuta, piga hodi kwenye nyumba za watu usije ukaona aibu za nyumba zao. Wewe aya hii hujaiona ya kupiga hodi? Wala talimma bidarin au tuhiyaha, na usiingie nyumba yote, au bimaana hata hiyo.
Mpaka kwanza utoe salamu. Wewe mbona hujatoa salamu? La pili hilo eh? Wala tajassasu, musipekuane pekuane. La tatu hilo eh? Wewe unatupekua pekua. Fahadhil ayu, haya yote aya kad nazalat, zimeteremka. Aya yote matatu aya zimeteremka. Wala mtadhkur nawai, Omari ukukumbuka makatazo ya matatu, umekumbuka la kulewa tu. Odi hujapiga, salamu hujatoa, wala vile vile umetupekua. Ndio. Kafanye muhadhara basi nje, msikitini nje, kawahadhiri watu, sio kwenye baa. Akishaingia mule mtu na akili yenyewe hana, kwa anaweza kukutukana wewe, kafika wakati akaitukana hata hiyo aya unayoisoma. Mtu mmoja amekufa, Allahumma fila tumtaji, tulikuwa naye hapa, alikuwa analewa mara moja moja, tulikuwa naye hapa, wale wenyeji wa msikiti wanajua. Vijana wakamuuliza, we mzee fulani, simtaji jina, wewe kusoma unajua, mbona analewa? Akasema Mungu mwenyewe anasema wakasandihaka. Katoka humo mwenyewe anasema wakasan. Wenyewe wanajua wenyeji hapa.
Haya bana, ndio dalili yake.
Mungu atusame.
Ndio unatisha.
Hudi anamwambia Mtume Suleiman, inni wajadtu mra'atan, hakika mimi nimemuona huko Saba nilikokwenda, ambao tumesema Saba asili yao ni kabila gani? Wahimyar. Katika nchi gani? Ya Yaman. Huko nilikotoka, wajadtu mra'atan, nilimuona mwanamama, tamlikohum, ndiye anayewatawala wao. Wa utiyat min kulli shay'in, hiyo min kulli shay'in dilalatan ala alkathara, maana yake ana kila kitu katimia kwenye utawala na kwenye dunia. Nimemuona mwanamke ndiye anayewatawala wao huko Saba, tena amejaaliwa kupewa kila kitu. Hiyo mimi hapo zaida alifadati taakid, wa utiyat kulla shay'in, ilikuwa hivyo. Naibu fa'il anakuwa ni dhamiri hiya, alafu hiyo kulla inakuwa mafuulu hapo ilipo. Wa utiyat kulla shay'in, akatia mini hapo liifadati taakid, wa utiyat taakid, amepewa kila kitu, kila kitu. Mfalme ni nani huko? Mwanamke. Akaongeza, na hii katika balagha tunaita ni qasr, na tarika yake ni dhikrul khasi ba'da la, manake wa utiyat min kulli shay litosha, lakini akafanya kasri hapo, dhikrul khasi ba'da la, kama unavyosema tanazzalul malaikatu, usiku huo wanateremka malaika wote, alafu inakuja nini? Dhikrul khasi ba'da al-am nini? Waruhu fiha, na Jibrilu ndani. Kwani Jibrilu mtu? Manake wanateremka malaika wote na Jibrilu ndani. Jibrilu nani? Ala, kasri hiyo. Walahu arshun adhim, tena ana kiti ama kitanda cha kifalme bab kubwa cha ajabu. Sio kilikuwa kina matairi, sio kilikuwaje? Wallahi, twende tutasoma habari zake, tamtaja kidogo hapa Mungu. Balqis, huyu mfalme alikuwa jina lake anaitwa Balqis. Balqis bintu Sharahil ibn Malik ibn Rayyan ndio jina lake.